Refresh.
What's up, beautiful people? It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV and we are still on that Wasafi Festival season. Sio mwaka 2019 balaa nzito, as you know. Tulikuwa Muleba pamoja na Tabora, imekuwa lit sana sana sana, lit FC wenyewe wanasema. But balaa nzito na wasanii wameprove hiyo kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2019 Tabora pamoja na Muleba. And of course we got Country Boy kwenye Refresh ya Wasafi TV, na moja kati ya story ambazo tumepiga na Country ni kuhusu show yake kwa upande wa Muleba pamoja na Tabora, experience yake ilikuwa vipi kwa mwaka huu 2019. But also kama uliweza kutazama show ya Country Boy, alifanya kitu cha utofauti sana on stage. Aliperform na live band, kitu ambacho ni kigeni cha ubunifu and ilikuwa poa sana. So tell us more about it.
Tabora ina vibe sana. Actually mapokezi ambayo tumeyapokea ni makubwa sana. So far watu wana vibe kubwa. Sikutegemea sababu ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja kuperform. So ni kitu kikubwa. Namshukuru Mungu, show imekuwa kali, energy ilikuwa nzuri na tulipangilia mtindo mzuri wa show na tumeua sana.
Lakini as you know, Country ulikuwepo kwenye Wasafi Festival mwaka jana, mwaka 2018, and you went all over mikoa yote. Nataka uzungumzie utofauti wa festival ya mwaka jana na festival ya mwaka huu. As an artist, utofauti uko vipi?
Nadhani mwaka huu imekuwa noma zaidi kwa sababu ni mwaka ambao tayari tumejipanga kwa mara ya pili, na vilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu ni vitu viwili tofauti. Mwaka jana ilikuwa ni show ya kwanza, lakini mwaka huu kila kitu kimeenda sawa. Timing, ratiba, mashabiki naona wana hype zaidi kwa sababu show washaizoea. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanajaa mapema, show zinaanza mapema kuliko mwanzoni. So which means imeitikiwa zaidi.
Lakini pia sio mbaya kama ukizungumzia kuhusiana na mapokezi ya mashabiki kwako wewe, ni kitu gani ambacho unajivunia sana, labda let's say unaweza ukawa umewaachia watu wa Tabora pamoja na Muleba?
Najua nimekuwa kwa sababu napata inspirational ujumbe wa kuambia watu kama wananiambia kama nimewashawishi kwa vitu vingi pia. Vijana wengi sana wa Tabora kabila lao ni Wanyamwezi, lakini walikuwa hawajui Unyamwezi ni nini. Lakini mimi nimewaprove kama Unyamwezi ni swag na kupendeza. So vijana wengi sasa hivi wanapendeza kwa sababu ya mimi Country Boy ambacho nimeweza kuleta duniani katika muziki wa Bongo Flava. You understand? Tumeleta muziki na fashion. Yeah.
Na ni nafasi kubwa sana umewafikia mashabiki zako, sio kiburudani tu, lakini hata kwa kuelimisha kuhusu jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. As you know, Wasafi Festival 2019 ikishirikiana pamoja na TACAIDS pia inachukua nafasi hii kuweza kutoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na jinsi gani tunaweza tukajikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Country Boy, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao ulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na vijana wenzako na kuweza kutoa elimu mbili tatu. Experience hiyo wewe unaizungumziaje?
Cha kwanza napenda kuwashauri vijana wenzangu. Kwa wale ambao hawapendi kutumia condom, cha kwanza wapime. Na wakishapima amchukue na mtu wake mmoja ambaye anataka kufanya naye mapenzi bila condom. Wapime, waangalie afya zao, alafu waendelee kucheza hizo rafu, lakini wakiwa wenyewe, wasichepuke, pengine huwezi jua mwingine na madhara gani. Lakini pia kama sio hivyo, inakulazimu utumie condom because condom inaepusha vitu vingi sana.
Refresh.